Ikitokea sasa Harmonize na Nicki Minaj wakafanya ngoma,
Wewe unamjua dada vizuri, unamsikia mzee. Nicki Minaj. Nicki Minaj. Harmonize kama Chidi Benz. Yeye aimbe tu hapa hapa, atambe nyumbani, ngoma itambae hapa hapa nyumbani. Ila Marekani bado hajafika. Tusiongee uongo.
ujue mashabiki wa Harmonize wanakuona kama dishi lako limeyumba.
Mimi mwenyewe naona kama wako sawa.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba, wewe umetumwa na Chibaba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Harmonize bwana aliweka wazi kwamba ana mpango wa kuachia ngoma na rapa kutoka Marekani Nicki Minaj. Wewe unaonaje mkuu?
Hayo ni maoni yake.
Ni maoni yako.
Labda sisi hatuna uhakika sana, maana wasanii si unajua tena maana akaitwa msanii. Kuna kipindi alisema anatoa ngoma na Lil Wayne, ishatoa hizo story, hizo ngoma inakuja tukaiona ni hamna, akasema anatoa ngoma na Davido hatujaisikia. Sasa na Nicki Minaj tena. Wewe unamjua dada vizuri, unamsikia mzee. Nicki Minaj. Nicki Minaj cha kwanza. Hiyo ni dunia, nitakuwa ujue kwamba hiyo ni dunia.
Nicki Minaj.
Sema Nicki Minaj yule yuko Young Money. Yule lazima kwanza uonane na Lil Wayne kabla hujaanza kuimba naye yule.
We
Kwanza yule ni tajiri na alafu kwanza yule hana ni mtu kwanza ambaye sasa hivi kwanza ashakuwa mtu mzima kwanza Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Kwa hiyo muziki anafanya kwa maslahi, afanye kama kuburudika na kila mtu. Yule anafanya kwa maslahi. Na wale sasa hivi kumuziki wale washavuka. Wale wana maisha. Kwa hiyo hata muziki wa kuja kufanya na Harmonize, Harmonize kwanza kuongea naye yule hawezi. Achana kufanya muziki, kuongea naye tu hawezi.
Nicki Minaj
Hawezi. Hawezi kuongea naye.
hawezi kivipi Harmonize kuongea na Nicki Minaj?
Wewe unaweza kuongea naye Nicki Minaj? Wewe. Harmonize kama Chidi Benz. Yeye aimbe tu hapa hapa, atambe nyumbani, ngoma itambae hapa hapa nyumbani. Ila Marekani bado hajafika. Tusiongee uongo. No uongo.
We Harmonize hata kumsogelea Nicki Minaj hivi haiwezekani.
Hata namba zake mwenyewe hawezi kuwa nazo. Namba zake tu mwenyewe hawezi kuwa nazo.
Namba za simu ama
Hata kuongea tu naye kwenye simu tu hawezi. Achana na collab, kuongea tu kwenye simu hawezi kuongea naye.
Nicki Minaj.
Hawezi. Kabisa. Labda ongea naye kwenye ndoto.
Labda ikitokea sasa Harmonize na Nicki Minaj wakafanya ngoma, aibu itaenda wapi? Kwako ama?
Mimi najinyonga.
Ujue mashabiki wa Harmonize wanakuona kama dishi lako limeyumba,
Mimi mwenyewe naona kama wako sawa.
kwamba Harmonize hajafika level za kufanya ngoma na Nicki Minaj.
Bado, bado, bado.
Bado kivipi?
Bado kwa sababu si muziki wake bado mdogo.
Harmonize muziki bado mdogo.
Bado mdogo. Bado mdogo.
Uone rekodi ambazo Harmonize anazivunja huko.
Hana rekodi kubwa. Rekodi anazovunja ni za hapa hapa tu.
Harmonize anapiga mashow mbele kabisa.
Hana rekodi kubwa. Show za mbele zinapiga hata wewe mwenyewe unaweza. Wewe mwenyewe unaweza ukaenda mbele ukatafuta washikaji zako kadhaa 20 30 ukapiga show. Ana show gani amepiga Harmonize mbele kubwa? Show gani amepiga Harmonize?
Wewe uzioni?
Hamna.
Kaenda Toronto tarehe 1.
Kule si washamba, Toronto kule tatizo hao washamba wale, alafu anaingia kwenye matamasha ya watu na yeye anaunganishwa huko huko. Ila sio amealiandaa mwenyewe.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Diamond hampendi mafanikio ya Harmonize.
Mimi sio shabiki wa Diamond. Ila mimi nakubali ngoma nzuri. Diamond akitoa ngoma nzuri naisikiliza na naikubali. Na utaisikia tu. Ngoma nzuri hata kama ukiwa nyumbani utaisikia. Sio paka hadi mtu akwambie hii ngoma amefanya vizuri, si fulani ametoka wapi, ameimba sina kina nani, amemshikisha nani. Ile ngoma nzuri hata kama ukiwa nyumbani kipigwa tu unaisikia. Ndugu.
Kwa hiyo muziki wa Harmonize unaonaje?
Wa kawaida tu. Kawaida mimi namuona wa kawaida tu.
Harmonize?
Kama hawa wasanii wengine tu, kama kina Mario. Sema muziki wa Mario kidogo una nguvu.
Kwa hiyo Harmonize ni wa kawaida tu kwa upande wa,
Wa kawaida mbona? Vitu ashapitwa na wakati. Vitu vinaenda na wakati. Kwa hiyo ule muziki wake ushapita, muziki wa kiki ushapita sasa hivi. Sasa hivi watu wanataka vitu vilionyooka.
lakini Harmonize ndio sasa hivi anaogopwa na Diamond.
Uongo. Diamond hana mtu wa kumwogopa. Kwanza yule tajiri, cha kwanza usimzungumzie kama msanii. Diamond mzungumzie kama tajiri namba moja kwanza kwa wasanii Afrika. Cha kwanza hicho. Alafu cha pili unamzungumzia kama mwekezaji. Yule mziki sasa hivi anaimba anafanya kama, ndio maana sasa hivi ukimwangalia Diamond wasanii wote kawafanya kama ndugu, kama tasnia, kawajengea, kawafanya kama washikaji, sio kama kushindana nao tena. Kule kwenye kushindana ashaondoka. Kwa hiyo ukisema umshindanishe yeye ashatoka huko.
Wewe kama hujamsoma yule, ndio maana sasa hivi akifanya kila kitu Wasafi Festival hiyo hapo nakuja, anaunganisha wasanii wote, anawafanya washikaji, anawapa maisha. Wengine wana maisha magumu, unaona ndio hivyo, wanawainua kidogo kiuchumi. Ila Harmonize hana maisha, ndio maana hata juzi hapo Jasia anadaiwa. Sio wambea, lakini ndio hivyo. Unasikia anadaiwa ila hamna. Japokuwa tu mwanaume lazima udaiwe, lakini kwa msanii unadaiwa milioni 100 hiyo kwa jina kubwa kama la kwake, watu wanaomsifia na mbombe kama nyingi kama vile, alafu anadaiwa milioni 100, uongo. Labda nitafute mimi nimlipie. Akinitafuta Harmonize mimi namlipia hiyo deni lake.
Kwa nini vijana wengi hampendi mafanikio ya wenzenu?
Sio hatupendi mafanikio. Yaani tatizo wanakuwa na tantarira sana kuliko mafanikio. Yaani wana maneno mengi kuliko mafanikio. Na mafanikio huwa hayapendi maneno. Hata muziki kufanya wenyewe utajisema wenyewe, sio wewe.
Kwa hiyo Harmonize aliongea tu kwamba ana ngoma na Nicki Minaj.
Si ni kiki. Si kama alivyoongea na daiwa na benki. Si alikula mwenyewe. Sasa si ameongea na daiwa na benki, tena anatuambia ili wewe. Kwa hiyo ni na muziki nakwambia nafanya muziki na Nicki Minaj. Mimi mwenyewe naweza nikaongea kesho. Mimi nafanya ngoma basi kesho na Jay-Z.
Uliona ngoma ya Harmonize kwamba hawaniwezi? Uliona ile ngoma hawaniwezi?
Unajua muziki una mambo mengi. Wasanii wetu wana mambo mengi. Anaweza kaamka zake tu siku hiyo hivi kichwa kiko kibize akaimba cha kwake. Sasa wamwezi kina nani anashindana naye? Ambaye anasema wamwezi nani?
Aliona kwamba kuna watu ambao wanataka kushindana na mimi, ndio maana Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi.
Anashindana na nani? Anashindana na nani? Hana mzigo wa kushindana sasa hivi yule.
Harmonize,
Hana mzigo wa kushindana na mtu.
Diamond mwenyewe huko aliko kichwa kinamuuma kwa sababu ya kasi ya Harmonize.
Sema Harmonize yeye afanye tu arudi kwa Diamond aombe msamaha.
Sama gani? Sama gani?
Arudishwe Wasafi. Arudishwe Wasafi.
Mpinzani wa Diamond ni nani? Ni nani?
Chris Brown. Chris Brown.
Nazungumza kibongo bongo hapa.
Kibongo bongo hamna.
Diamond hana mpinzani.
Nani sasa atashindana? Wote na wote vijana wake atashindana nani? Yaani sasa wanasema bosi anashindana na mfanyakazi. Bosi anaweza kusema bosi wako na wewe nani mkubwa? Bosi yule ni bosi. Sasa bosi anaweza kushindana na wafanyakazi.
Tunaangalia muziki. Tunaangalia ngoma unazotoa.
Tayari ashakuwa bosi yeye kwenye muziki. Yaani yule ni bosi wa muziki.
Labda ikitokea sasa Harmonize na Nicki Minaj wakafanya ngoma,
Wewe unamjua dada vizuri, unamsikia mzee. Nicki Minaj. Nicki Minaj. Harmonize kama Chidi Benz. Yeye aimbe tu hapa hapa, atambe nyumbani, ngoma itambae hapa hapa nyumbani. Ila Marekani bado hajafika. Tusiongee uongo.
ujue mashabiki wa Harmonize wanakuona kama dishi lako limeyumba.
Mimi mwenyewe naona kama wako sawa.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba. Wewe umetumwa na Chibaba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.